Umeona bwana. Kwa hiyo sasa mshikaji wetu Nandy bwana, kupitia IG yake kitu ambacho amekionyesha au kitu ambacho ameshare na sisi bwana, kuhusu mchongo mzima wa video ya Tonge Nyama. Umeona bwana, tulitegemea kwamba baada ya audio, lakini pia tutegemee video pale mjini YouTube.
Yes.
Umenipata? Kwa kwamba mwisho wa siku bwana, Yandi akaamua, Nandy mshikaji wetu African Princess bwana, akaamua kwamba kuweka kila kitu wazi, yani kwamba kila kitu kinyooke. Na kitu ambacho amekizungumzia hapa Nandy bwana, katika hii kitu ambacho ameshare na sisi, anasema kwamba masuala mazima ya video ya Tonge Nyama, lakini pia masuala mazima ya Marioo kushiriki katika promo ya hii ngoma bwana, tu ya stop.
Yes.
Yani kwamba yameishia hapo. Sababu ambayo imepelekea kwamba hivi vitu viishie hapa ni sababu ambayo tunaizungumzia hapa kwamba Tonge Nyama ni ngoma ambayo ipo kisheria, yani kwamba ipo chini ya sheria, kuna tofauti ambazo zipo.
Yameishia chini ya sheria.
Umeona bwana.
Yes, for sure.
Kwa hiyo African Princess bwana ndio kitu ambacho ameshare na sisi kwa wale mashabiki zake, lakini pia washikaji zote ambao wanapenda vitu vizuri, wanapenda vitu ambavyo branding nini, Nandy huyo hapo ndio kitu ambacho ameshare na sisi mzee wangu, design fulani ambavyo tutegemee au tusitegemee kabisa kwamba ngoma ya Tonge Nyama bwana video yake kwisha.
Ni kweli. Okay, so making it clear ni kwamba at the end of the time Nandy ndo alikuwa mmiliki wa ngoma na Toto Badi alikuwa ameshirikishwa.
Yeah. Ndio.
So kinamna fulani hivi tusingekuwa na uwezo wa kutaka kuona kwamba Toto Badi angesimama aongee moja mbili wala tatu kuhusu ngoma ya Tonge Nyama, lakini at the end of the time pia kwa sababu masuala mazima ya kisheria ni kama yanaendelea kuzingatiwa, so hatutaweza kuexpect kuona video ya Tonge Nyama, lakini amesema kwamba basi watu waburudike nayo kwa sababu audio ndio kitu ambacho hakijazuiwa. So at the end of the time amesema kwenye night clubs, kwenye digital platforms, kila kona, sehemu zozote ambapo muziki unapigwa, Tonge Nyama ndio kitu ambacho watu waendelee kuenjoy. Lakini pia akatuambia surprise kubwa kwamba bana, expect the album.
Noma sana, noma sana. Noma, noma.
Unajua, she said before kwamba siku ya birthday yake ndio siku ambayo basi ata release hii album. So this is by November na watu wakae mkao wa kula.
Kabisa kabisa.
Yes, for sure.
Bwana.